Mtu hata kama ni yatima. Sadaka inaleta majibu hata kama kuna mahitaji yako yamekuwa mazito. Sadaka ina umuhimu sana kuleta majibu hata kwa mume wako, hata kwa ndoa yako. Biblia inazungumza hapa, kulikuwa kuna kohani nyakati zile anaitwa Samueli. Na Samueli alisimama kama kohani mwaminifu aliyosimama kama baba na kuhani au kama mjumbe mwaminifu aliyoteuliwa na Bwana. Wakati ambapo wana wa Israeli wanaenda kupigana na Wafilisti, Biblia inasema wakakumbuka kuna kuhani ambaye ni Samueli. Wakachukua sadaka wakampelekea Samueli. Kipindi hicho ilikuwa inatolewa ng'ombe au mbuzi. Biblia inasema walipoipeleka kwa Samueli, Samueli akaichukua sadaka akaipeleka mbele za Bwana. Alipoipeleka mbele za Bwana akaiteketeza. Wakati ambapo inateketezeka, wana wa Israeli au taifa la Israeli limeenda vitani kupigana na Wafilisti. Biblia inasema wakati ambapo wameenda kupigana, kupitia ile sadaka Bwana akapiga ngurumo la ushindo mkubwa. Biblia inasema Wafilisti wakaangamia wote. Baada ya hapo, Biblia inasema Samueli akalishika jiwe, ni kama kuweka alama juu ya sadaka na wana wa Israeli, akalisimamisha mahali pale, akasema hata sasa Bwana ametupigania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema wana wa Israeli wakatoka wana mshindo mkubwa, wana shangwe kubwa, wana furaha na shangwe na ngurumo mbele za Bwana. Kwa sababu ya nini? Ya ushindi walioupata, lakini ni kupitia sadaka yao. Jina la Bwana barikiwe sana.
Amina.
Sasa nataka nikuonyeshe namna gani unavyokuwa ukitoa sadaka yako inaleta majibu. Usitoe kwa kuzoea kwamba kila siku unatoaga. Hebu toa kwa kumwamini Mungu. Kupitia sadaka yako ilete majibu juu ya tatizo lako, ilete majibu ya juu ya jambo lako, ilete majibu ya juu ya vita yako, kwa sababu Wafilisti walikuwa na jemedari wao kamanda anaitwa nani? Goliati.
Goliati.
Na tunaona Wafilisti walikuwa wanawakilisha mapepo ambao sasa walikuwa wanaenda, lakini Goliati alikuwa anamwakilisha shetani mwenyewe. Lakini tunaona hiyo vita ilikuja kumalizwa na kuhani wa Bwana ambaye amepakwa mafuta.